Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Bwana Yesu Kristo kwa wakati huu, kwa majira haya ambayo tumefika hata masaa huu. Mungu akubariki tena kwa wewe ambaye umewahi kufika kwenye ibada. Hongera sana, kwa maana vipo vingi ambavyo Bwana leo anakwenda kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu kubwa ambayo kwa masaa haya ambayo nimepata nafasi, sitakuwa na vitu vingi sana, lakini vitakuwa tutasogea kidogo katika maombi. Wiki nzima tangu Jumatatu isipokuwa Jumanne tulikuwa kwenye maombi ambayo tulikuwa tunaomba sana kuanzia majira ya saa 9, na tumeanza Jumatatu, Jumanne nikapumzika, Jumatano tukaendelea, Alhamisi na hata leo Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote tunautafuta uso wa Mungu kwa sababu tupo katika nyakati mbaya zaidi kuliko tunavyofikiria kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukijiona unatembea, jua upo kwenye wakati mbaya, hasa katika miezi ya Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Ni nyakati ambazo yule mwabudu shetani ndio anakusanya marejesho yake, anamalizia marejesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutamani kuona damu inamwagika, hasa katika nyakati hizi. Hatutamani kuona uasi unafanyika, amani inapotea. Kwa maana hiyo tunahitaji kutafuta uso wa Mungu kwa bidii sana sana, kwa sababu tupo katika nyakati mbaya. Inaweza siwe kwako, inaweza kaa kwa wazazi wako, inaweza kaa kwa mwenza wako, kwa mtoto wako. Hayo yote inaweza kumkuta popote pale, kwa sababu bado tunaendelea kuishi katika dunia hii, tunatembea, tunatoka, tunaenda kila sehemu. Lolote shetani anaweza akatumia, hasa katika sisi ambao tunamtafuta Mungu kwa bidii hivi na tunatafutwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Andika maombi ya vita, maombi ya vita. Kwa sehemu kubwa nitatoa, tutaenda kwenye maombi zaidi, lakini sehemu kubwa ambayo tutatumia leo ninakupa silaha ambazo utaingia nazo kwenye maombi. Na ukiwa na daftari lako na peni, ni vyema wewe ukaziandika hizi kwa sababu zitakusaidia wakati popote. Pia unaweza ukajisimamia pekee kwenda katika silaha hizi za maombi katika kumshinda yule adui. Bwana Yesu asifiwe. Adui amepanga mikakati mingi sana kwa ulimwengu wa giza kuhakikisha hataki hata mtu mmoja aone ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni hatari sana zaidi kumtafuta uso wa Mungu kwa bidii. Maombi ya vita. Tunaposoma ile Waefeso sura ya 6, Bwana Yesu asifiwe. Nasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Nisizungumze mimi ya kwangu, ya tusome Waefeso sura ya 6, Agano Jipya. Wanatupa fedha barabarani, naona kama vile ni msaada, wanatoa misaada, lakini kumbe sio msaada. Zile fedha zote zinakuwa zimetoka kuzimu kwao. Naona kwenye sehemu anasema huyu anatusaidia huyu, lakini kumbe hakuna msaada wowote pale unaotoka. Wana malengo yao, wana mipango yao, anahakikisha ya kwamba wanakamata nyota ya mtu waitumikishe wao kuzimu, nafsi za watu zitumike kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni majeshi na ni vitengo maalum vya huko kuzimu vinahakikisha katika mwezi huu wa Oktoba ambao tunauendea, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, lazima kuna chochote hapa wanataka wafanye. Na sisi leo kwa damu ya mwana kondoo tutavunja na kuharibu kila mikakati yao wanaoipanga katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maanake kuna mapepo ambayo wanayatuma kwenye anga, wanayatuma kwenye mimea, kwenye wanyama, kwenye ndege, kwenye wadudu, kuhakikisha hapiti mtoto wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hapiti hata mmoja. Mapepo yapo zaidi na mabilioni. Sio shetani alitoka mbinguni na theluthi. Kwa hiyo yapo yametupwa huko kwenye mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha katika nyakati hizi asipone mtu. Yanatupwa kwenye vyakula, yanatupwa kwenye mavazi, yanatupwa kwenye mitandao ya kijamii, yanatupwa huko kwenye makusanyiko ya watu, kwenye taasisi mbalimbali, kwenye stendi, kwenye makusanyiko, popote pale yanakuwa yamemwagwa yale mapepo kuhakikisha watu wote wanamtumikia shetani.
Mazima na wasitoke. Ni wachache ambao wanapata bahati ya kutoka. Nyota zao zinakuwa zimekamatwa, familia zao zinakuwa zimekamatwa, wanapata fedha, wanashangaa hizo fedha hazikai. Ni kwa sababu tayari kuna fedha waliwahi kuiokota kwa mtumishi fulani ama kwa kiongozi fulani, wakakamata hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia kwamba watu hawafurahii wewe ukijisifia. Watu unaposifia mambo yako kwa katika watu, watu hawaamini kama unafurahia mafanikio yako, bali wanaamini unawalingishia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaposema namshukuru Mungu nimefanikiwa, Bwana ameniongezesha, yaani watu hawaamini kama wewe unafurahia yale mafanikio, ila watu wanaamini kwamba unawalingishia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi wanaanguka katika hilo, wengi wanateketea katika hilo. Leo nilikuwa nasikiliza pale kidogo, nimepita sehemu fulani, kana natazama naangalia mtu mmoja kana anafundisha, anaelezea kwamba hakuna kitu hatari sana kwa wale ambao wanawapo shule wenye watoto. Akanasema hakuna kitu hatari zaidi kama unatakiwa umfundishe mtoto wako vitu vya kiroho na avielewe. Moja kati ya kitu ambacho alikieleza ni kwamba watoto wote, mtoto wako anapokuwa anaenda shule, epuka, unamwambia sasa, mwanangu, unapofika shule, kiti ambacho umeandaliwa na mwenzio ama rafiki yako, ama kuna mtu unafika darasani unakuta amekuandalia kiti, anakwambia rafiki yangu leo utakaa hapa, usikae hicho kiti ama kihamishe hilo eneo ambalo iko kiti kipo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta wamekutegea hapo kwamba atatumia hichi kiti leo atakaa hapa, akikaa hapa ni wa kwetu. Utashangaa unasoma na ufanikiwi. Kuazima azima daftari nenda nalo nyumbani. Sema mimi ni daftari na kuachia uende nalo nyumbani utaandika notes. Unapofanya hivyo unajikabidhi kwake mazima. Unashangaa unasoma kwa ajili yake siku zote. Hivi vitu vya kuepuka sana sana sana, hasa kwa wale ambao wanasoma katika shule. Unashangaa mambo hayaendi, kumbe kuna daftari uliazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka daftari lako kwenye begi la mtu. Naomba niwekee daftari langu, naomba nakwambia wewe niweke tu kwenye eka tu, nataka daftari langu likae kwenye begi lako. Wewe unampa begi lako, anatia daftari lake kule, linachota kila kitu. Ni vitu vyao, kuazimana azimana ni vitu vyao. Wengi wanatumia hizo mbinu kuwakamata wanafunzi nyota zao katika shule. Umefanikiwa kwa wa kwanza, unaona kupamba kwa zawadi, lakini zawadi zile zinakuja kwa ajili ya kukamata nyota. Kwa hiyo unapoona ni kwa namna gani kuzimu wamejipanga zaidi kuhakikisha asipite mtu hata mmoja. Kwenye anga wameweka vitu vyao, kwenye ardhi wameweka vitu vyao, ili kuhakikisha hakuna maombi yote utakao unaomba wewe yanapita, yanaenda kwa Baba. Yote wanayateka wao, wanayazima. Kwa shangaa unaomba mbona ufanikiwi, unaomba maombi ya uvuki upo pale pale, unashangaa kuna roho ya kuchelewesha. Alafu watu wa namna hiyo roho kama watu wanasikia mimi mbona sioni kitu chochote, mimi mbona siogopi bwana. Ukiona hivyo nao umekamatwa na uelewi namna gani unaweza kutoka. Bwana asifiwe. Kwa mnaambiwa mvae silaha zote za Bwana mpate kuzipinga hizi hila za adui. Kwa maana hila zake ni nyingi, maanake madanganyo, atakudanganya kwa vitu vizuri, atakuvuta kwa vitu vizuri, kwamba hivi vitu vinatakiwa viendende vizuri, lakini mwisho wa shetani siku zote ni mbaya. Zipo shuhuda ambazo sisi tunazisikiliza pale kila siku, wanaona watu ambao wamefanikiwa wakitamani maisha hayo, wanaingia huko, mwisho wa siku hawarudi. Wengi wanashuhudia kwamba ni bora ulizike na maisha ulionayo, hali ulionayo kwa sasa, haijalishi unakula au hauli, ni bora ulizike kwa sababu unakula kwa raha na unalala kwa raha. Maisha ya shetani ni ya mateso sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni bora ulizike na Bwana wako Yesu Kristo pekee, kwa maana ndiye njia ya kweli na uzima, na atakuvusha katika hali yoyote. Makofi na shangwe ni kwake Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya vita. Vita ni battle kati ya groups A na B. Manake sisi ni kwenye ulimwengu wa nuru, manake tunaenda kufanya vita na ulimwengu wa giza ambao wao wanataka kutawala katika hii dunia kuzidi ulimwengu wa nuru. Hapa ndani kuna taa, manake panavowaka taa, manake giza lazima likimbie, na leo giza litakimbia kwa jina la Yesu Kristo. Tufungue Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa 11. Yoshua sura ya 10 mstari wa 11.
Tasoma. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israel, hapo walikuwa katika kutelemkia Bethoroni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa toka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israel kwa upanga. Hii ni vita ambayo tunamkabidhi Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Unaona ni kwa namna gani Bwana mwenyewe wa majeshi yanaamuru mawe barafu yakawaponde na kuwasagasaga wote watesi waliokuwepo nao. Katika jina la Yesu Kristo, kila mtesi uliopanga katika kona ya mji, kwenye vichuguu, kwenye vilindi, leo kwa damu Yesu Kristo, mawe ya barafu kutoka mbinguni yatakuponda ponda na atakusagasaga kimazima kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi popote ulipofungwa, anasema nena uhalali kwa sababu ya asili. Leo kwa damu ya Yesu Kristo taitema na kuiachia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mawe toka mbinguni akawaponda. Haijalishi walipambana kwa upanga kuliko sisi, maana walitumia nguvu zao za kimwili. Mungu aliposhusha tu mawe yakawaponda ponda, akawasababisha na kuwagaragaza kabisa. Hakusalia mtu. Yoshua alikuwa mwanadamu kama sisi. Hawa watu walikuwa wanadamu kama sisi. Lakini if we pray hard, ni kwamba Bwana anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatoa, wote waliokamatwa wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Yohana sura ya 2, iandike Yoshua sura ya 10 mstari wa 11, tutaitumia kwenye maombi. Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Yohana sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Haya ni maombi ya vita. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze 15. Akafanya kikoto cha pamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliouza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe alipoenda kwenye hekalu akakuta limevamiwa na wanyang'anyi, watu wanafanya biashara kwenye hema la Bwana. Bwana Yesu Kristo alichukizwa na ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alichukizwa na ile hali. Alipochukizwa akamwambia tu, yaondoeni hayo. Ni kama leo hii anapotazama kwenye hekalu lake anakuta kuna wanyang'anyi wapo wanafanya biashara katika nyumba ya Bwana, wanauza, wana fedha zao, wengine wanauza upako, wengine wanauza vitu mbalimbali ambavyo havileti utukufu mbele za Bwana. Pango la wanyang'anyi, wapo maelfu na maelfu ya watu wamekimbilia huko, na wengi wao wametekwa. Wapo ambao walikimbia wakaenda huko hawakurudi mazima, kwenye hao ambao mnawafahamu. Pango la wanyang'anyi. Kristo anasema ondoeni hivi meza zenu, fedha zenu. Alichukia, akaingia kwenye ile hekalu akasambaratisha kabisa, katoa wale njiwa wote, kapindua pindua meza zao. Haiwezekani nyumba ya baba yangu mnaifanya pango la wanyang'anyi. Na ndivyo ilivyo leo, majumba, mahekalu mengi na makanisa mengi ni mapango ya wanyang'anyi. Kristo anachukizwa na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kila pango la wanyang'anyi leo tunapindua meza zao na fedha zao, na kila aliyetekwa katika hilo pango ambao ameshindwa kutoka, leo atatoka kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ulitekwa kupitia mitandao ya kijamii ukawatazama, haijalishi ulitekwa kupitia redio, ulitekwa kupitia TV, leo kwa jina la Yesu Kristo unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa Pili sura ya 7 Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6. Yaani tunaiimba kila siku, lakini ikiwa utamaanisha kweli, ingia kwenye maombi, Mungu anafanya. Kuna baadhi ya watu ambao waliitungia hadi nyimbo hii, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6, walitungia mpaka nyimbo. Tunaiimba tu, lakini hatujui kuitumia hilo neno. Lakini sisi tunaliimba. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6. Tuanze sura ya 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Tukikaa hapa Gombo la Maranatha, tusipoliendea jeshi la Washami, tutabaki kama tulivyo, hatutashibishwa, hatutatawala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko kwenye utawala ni kwenye hayo majeshi ya Washami ambao wao wamejimilikisha mali, wamejimilikisha fedha, wamejimilikisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzoni wa kikomo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakakimbia. Tazama, mfalme wa Israeli amewajilia mfalme wa Wahiti, na wafalme wa Israeli waje wapigane nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakoma walienda, walikuwa na njaa. Sasa moja kati ya adui wao wakubwa ni Washami. Kwa sababu sasa tukikaa hapa tutakufa, ni bora twende huko huko kwa hao Washami. Wakitaka kutuua tu huko, lakini tumeenda. Lakini kumbe walipokuwa njiani wanaenda, Washami walisikia vishindo vya magari, wakajua hawa ni Israel. Wakasikia vishindo ya magari ya vita na farasi, wakaogopa, wakakimbia. Kila Mshami aliyekuwepo katika ardhi hii atakimbia kwa damu ya Yesu. Wote ambao wapo katika ardhi ya Kibamba, ya Kibwegele, watakimbia kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati ambao tunafanya maombi, watasikia ni vishindo vya magari na farasi, watakimbia leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Washami leo watakimbia wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Iandike hiyo. Wakati ambapo tunaingia kwenye maombi tutaitumia. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 10. Wakati wa miaka hiyo kulikuwa na uasi mkubwa sana katika kipindi cha Ibrahim na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana walienda kumtembelea Lutu. Nisije nikasoma tu nikazungumza kwa hekima yangu. Tusikie neno linasemaje. Kuanzia mstari wa 10. Lakini wale watu, tuanze mstari wa 9. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja wamekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, wakakaribia wamvunje mlango. Wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao, wakamuingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kumtembelea Lutu, ule mji wa Sodoma ulijaa maasi, ulijaa uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakatamani walipoona wale watu wageni wameingia katika ule mji, watu wa ule mji wamejaa maasi, na wakatamani wafanye vibaya watu wale waliofika pale ambao ni wageni, wakafunga ule mlango. Sawa, mahawa ni malaika wa Bwana, walichokifanya wao wakawapiga upofu wale watu, wakawa wanapapasa pale mlangoni, hawapaoni ni wapi pa kutokea. Ndicho chanzo kikubwa cha mji wa Sodoma kuteketezwa. Kama wasingefanya vile, angalau ingesaidia. Lakini walichokifanya vile, akaambia ondoa na familia yako, ondoa katika huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo tutawapiga upofu majira hayo ambapo wamekaa kwenye vilinge vyao, kwenye mikataba yao, kwenye madhabahu zao wakipanga, hawataona, watapapasa, watatuona sisi, watamuona Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wanapokuwa wanapapasa, wanaangalia kwenye dira zao, ni nani amevunja madhabahu zao, ni nani ameharibu mipango yao, watapigwa upofu na watamuona Kristo.
Amina.
Hautaonekana wewe na mimi. Wataona Kristo ndo amefanya, Kristo ndo ametenda. Hajalishi uovu wanaofanya, lakini leo malaika wa Bwana atawapiga upofu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura 21 mstari wa 44. Injili ya Mathayo sura 21 mstari wa 44. Moja kati ya kitabu ambacho Bwana amenielekeza niendelee nacho mpaka kitakapoisha ni kitabu cha Mathayo, na nimeanza kukisoma na kukipitia, na itafuta sura 20 sasa hivi. Kwa hiyo nimeelekezwa nianze kukipitia kichote chote cha Mathayo kiishe. Na ni mimi sasa hivi binafsi sijajua wewe, lakini ukisikia ukiwa interested na unaweza ukakipitia Injili ya Mathayo. Kuna vitu vizuri pale Mungu anasema na sisi, Gombo Maranatha anasema na sisi watu ambao tunatafuta uso wa Mungu kwa kumaanisha. Kwa wakati napita pita katika kitabu hichi cha Mathayo nikakutana na Mathayo sura 21 mstari wa 44. Kutasoma kwa msaada wa Mtakatifu. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jivikeni tayari, kwa kuwa katika saa ijayo, katika saa msiodhani, mwana wa Adamu yuaje. Anaweza kaja hata leo, huyu hapa. Sawa, eh? Anaweza kaja hata leo, huyu hapa kama amefika. Sawa, kwa hiyo tuwe tayari wakati wote. Mmefika wote katika kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 44. Naelekea hapo. Napita neno la chombeza. Taisoma kwa msaada mtakatifu Mathayo sura ya 21 mstari wa 44. Mtasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine wenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mfano yake, walitambua ya kuwa wananenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliogopa mkutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Nani jiwe kuu la pembeni? Kristo, the cornerstone. Yote atakalomwangukia litamsaga saga kabisa, na yule ambaye ataliangukia litamvunja vunja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo jiwe la Bwana litapita kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, kila kinyamkela, kipepo, popote litamvunja vunja, litamsaga saga, litamsambaratisha kivyote, hataonekana katika uso wa dunia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ndiye jiwe kuu la pembeni, the cornerstone. Atakapopita atauvunja vunja Wahiti, Waamori, waabudu sanamu wote. Neno lake Bwana linapopita ni hai, na tunapolituma usiku wa leo litaenda kusababisha hayo yote yatatokea. Kesho asubuhi utasikia tu uko watu, mbona kilema, mbona msiba, jua tayari ushawavunja vunja, kama ilivyo kwa Daudi na Goliati. Haijalishi anaonekana eti ni mkubwa sana katika mtaa huu, watu wote wanamuogopa. Watoto wanamuogopa, wanasema hatuwezi kumwendea yule jamaa, anatisha kama nini. Anasahau Analo jina la Bwana Yesu Kristo. Na leo haijalishi ni mkubwa kwenye kiringe, haijalishi si ni mkubwa kwenye nini, kwenye mtaa, kwenye wilaya, kwenye mkoa, leo kwa damu Yesu Kristo atapondeka na kuvunjika vunjika na kusambaratika, naye ajue kwamba yupo Bwana Mungu wa majeshi. Kwenye Biblia yupo mchawi ambaye alikiri mwenyewe kwa kinywa chake na alikuwa anaogopwa, sembuse huyo. Na ibada soko la mchawi alikuwa ameandikwa humu, ukadhani ni wao wachawi wa kawaida, walikuwa ni wale makubwa, wale wakubwa ambao waliogopa kitaifa, lakini walimkiri Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na leo salamu yao ni mawili tu, wapige goti mbele za Bwana. Bwana atawarehemu na kuwasamehe wakiri kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunakabili kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 77 mstari wa 18. Zaburi ya 77 mstari wa 18. Andika mama, andika silaha hizi wapendwa. Wewe una uwezo wa kukalili basi. Sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli. Umeme uliuangaza ulimwengu, nchi ilitetemeka na kutikisika. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Wanapambana, sio masiara. Haijalishi utapambana kwa namna gani, ila leo tetemeko la Bwana na umeme utakupiga na kusambaratisha kivyote, iwe wewe na uzao wako na asili zako na wote walio nyuma yako, iwe ni kuhani, iwe ni nabii, iwe ni katika ulimwengu wa giza una cheo chochote, leo utasambaratika kivyote. Sauti ya radi yako ikawa katika pepo wa kisulisuli, pepo wa kisulisuli. Leo utawapitia, utawasomba na kuwasafisha katika mji huu na kuondoa kabisa wasionekane. Hili neno ni maarufu sana, mnalisikia. Pepo wa kisulisuli, pepo wa kisulisuli. Ila leo utawasomba na kuwasambaratisha wote, wakapeperuka na upepo wa kisulisuli. Na kuvuruga kila mikakati yao ya adui kwa upepo wa kisulisuli, itasambaratika mikakati yao leo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 10. Yupo mtumishi mmoja alisubutu, anaitwa Eliya. Alimwambia Mungu, walipokuja wale kujihudhurisha pale, yule na hamsini wake alipofika pale akasema, ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, moto utoke mbinguni wasambaratishe wewe na hamsini wako. Na ikiwa leo Maranatha ni wana wa Mungu, moto utoke mbinguni wasambaratishe wao na hamsini wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 10. Eliya ananiwa, ndipo mfalme akatuma maakida. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya mlima. Akamwambia, e mtu wa Mungu, asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto toka mbinguni uteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukateketeza yeye na 50 wake. Na ikiwa leo sisi ni watu wa Mungu, moto utashuka mbinguni na kuwateketeza wao na 50 wao. Bwana Yesu asifiwe. Na walipothubutu mara ya pili, moto tena ukatoka mbinguni kuwasambaratisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo moto utatoka mbinguni utawasambaratisha wao na 50 wao. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 15. Mtumishi anasema ukiona umeenda kanisa ambalo hajagusa kitabu cha Ufunuo kuanzia Januari mpaka Disemba, kimbia. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 15. Ondoka kwenye hilo kanisa hilo. Huu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili Kuwapiga mataifa. Mataifa ni watu ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye akawakanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya ishara ya Mungu Mwenyezi. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo kwa mvinyo wa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Naye ana jina umeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ambaye ni Kristo Yesu. Leo kwa upanga wa kinywa chake utasambaratisha na kuharibu kila ashera, kila madhabahu, kila falme, kila falme, vitu vyote vitasambaratika leo kwa jina la Yesu Kristo. Na Yeremia 3:29, kwa upanga wa Bwana utakata na kuviharibu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Endelea kuandika wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mtumishi mmoja katika Biblia anaitwa Nuhu. Alipoijenga safina, Mathayo sura ya 6 mstari wa 17. Alipoijenga, alijenga safina, akawaambia watu wa ule mji, siku zinazofuata wapendwa, taangamia. Wewe Bwana, usichanganye sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ulipofika wakati mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, mvua ikanyesha, hatimaye maji yakaanza kujaa, yakaanza kujaa, yakaanza kujaa, likaja gharika likawazoa watu wote. Wapo watu walijifanya wao wanaweza kupanda kwenye minara, maji yakafika. Wengine walijifanya wanaweza sijui kupanda kwenye magorofa, ikafika huko maji, walikufa wote. Na leo wapo watu wanasema sisi tuna uwezo mkubwa wa kuweza kupita hilo gharika la Mungu, tunaweza tukajipambanua, tunaweza tukajinua. Leo gharika la Mungu linapopita litasambaratisha wote na kuwasafisha wote kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi wana uwezo wa kupanda viwango gani, ile linapopita leo linawasambaratisha wote katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, sisi tuna uwezo tukapanda minara ule mrefu, maji hayatafika. Ndio mwingine anajisifu, mimi kwa uganga wangu kwa kiwango hichi hautafika, mimi kwa uchawi wangu kwa kiwango hichi hautafika. Leo gharika la Bwana linapopita linasambaratisha pote katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo sisi ndio tuna level za juu. Juu pekee ni Kristo. Hayo utamkiri leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Alisema kwenye Mathayo 18:18, iandike Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, lolote mtakalolifunga duniani itakuwa limefungwa mbinguni, na lile ambalo litakuwa limefungwa litakuwa lifanyeje? Funguliwa duniani. Limeandikwa kama sehemu mbili kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 18:18, Mathayo 16 mstari wa 18 na 19. Kwa hiyo mimi sitoi kichwani, imeandikwa. Na neno la Mungu ni hai, ukilituma nenda kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amini nawaambieni, yoyote mtakayolifunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yatafunguliwa mbinguni. Kwa hiyo tukifunga hizi falme, tukifunga hizi mamlaka, tukifunga leo, hawatopata pa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutazifunga falme zao kwa jina la Yesu Kristo. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 7 hadi wa 9. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 7 na wa 9. Kuna watu Bwana wao walisema sisi tuna uwezo, tunaweza tukafika mpaka kwa Mungu alipo. Wakajiorganize wakasema tujenge mnara. Ndio watu wa leo ambao wamejipanga wakasema sisi tuna nguvu, tujenge na sisi za kwetu madhabahu, tutataka tupambane na hiyo madhabahu zao. Hawajajua kwamba tulie naye, wanapambana na wasichokiweza, hata hakuna kitu kigumu, wanapambana na wasichokiweza. Tuanze mstari wa 5. Bwana akashuka ili auone mji Na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya. Wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ambacho watu wanakipanga kukifanya, mikakati na mipango huwa inahusisha lugha, inahusisha mawasiliano ambayo wanayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hayo mawasiliano ambayo wanayafanya, lazima ukichafua mawasiliano, huyu akanazungumza Kithailand, huyu anazungumza Kichaga, tayari umeshavuruga mawasiliano. Unapovuruga yale mawasiliano, manake hawawezi wakawasiliana. Manake katika lete nyundo, mwanzo analeta chepe. Sawa, ulete tofali, mwanzo anakuleta kitu kingine, anakuja nacho pale. Manake lile jengo halitasimama katika hali inayostahimika. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu wa giza, kuna mipango ambayo wameipanga, leo Bwana Mungu wa majeshi atachafua vyombo vyao vya mawasiliano, atachafua vyombo vyao vya mawasiliano wanavyovitegemea, na vitu vyao ambavyo wamevipanga katika mwezi huu wa Oktoba, Novemba, Disemba vitaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vitaanguka. Kitu kubwa ni kuamini tu na kudhamiria na kuingia kweli kwa maombi na kwa mzigo. Utaona Bwana anavyofanya, utaona Bwana anavyotenda na kufungua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 anasema, ile miaka yote iliyoona tunutu na madumadu sitarejeshwa. Sasa leo wale tunutu na madumadu watenda kula vile vyao. Bwana Yesu asifiwe. Au nzige na tunutu na madumadu, wao walikuwa wanacheza kula vya kwetu, leo watakula vya kwao na uzao wao na asili yao na viongozi wao, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 51 mstari wa 20 na 26, lungu la Bwana hili tatumua kupiga na kuharibu falme zao. Bwana Yesu asifiwe. Hii wengi wetu tunaifahamu, tutaitumia Yeremia 51 mstari wa 20 na 26. Hii ni lungu la Bwana, tutaitumia hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura 21 mstari wa 12 na 13 namalizia. Mathayo sura 21 mstari wa 12 na 13. Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa 12 na 13. Mwingine akaendelea akatokea mpaka 19 ni yeye. Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari wa 12 mpaka 13. Mwingine anaweza akaendelea mpaka 19. Tasoma. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa mahekalu na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akamwambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao wamekamilishwa sifa? Akawaacha, akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Bwana asifiwe.
Anaendelea mstari wa 18, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mti ulivyonyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mti tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mti wote katikati ya mji ukanyauke leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila ashera likanyauke leo kwa damu ya Yesu Kristo. Maana amesema lote mtakaloliomba nitafanya, ila mkiwa na nini? Na imani. Kuna maashera mengi sana katikati ya mji huu, ni miti mingi. Unakuta mti hauna matunda, ila upo tu. Kilinge pale watu wanafanya mambo yao. Kila mti ambao umepandwa kokote pale ambao na watawi wanaabudu sanamu wanaitumia majira haya leo kanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye maombi saa 6 hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi, tutaendelea, tutaingia kwenye maombi. Kwanza tutaenda mbele za Bwana, tuombe toba. Bwana Yesu aturehemu katika kile ambacho tulikienea kwa kujua na kutokujua. Kuna pale ambapo tuliingia fungamano, na kama kuna pale basi Bwana atutoe. Kama kuna fedha mtu Bwana ulichukua, naambia Bwana naomba akurehemu na kusamehe, kisha tusiende mbele za Bwana tukavunja, afu nasikia una vya kwetu wewe hujatubia. Kwa hiyo tuende mbele za Bwana tukatubie. Baada ya kutubia, tutaingia kwenye maombi ya kubomoa hizo falme na maagano yao. Bwana, pale ulipodhalilika tukatumia neno lako, lakini Bwana tumejawa maasi, tulipojaa machukizo, tulipojaa magomvi. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba. Tulipoona kwamba tumeshajikamilisha katika neno lako, tukasahau miungu bado leo inaishi katika mtaa, ikizidi kutawala, ikizidi kuendelea Bwana Yesu Kristo kujiinua kila panapoitwa leo. Bado wachawi katika mitaa yetu wanaendelea kutamba, wanaendelea kujiinua Bwana. Tunaomba rehema Bwana kwa kuachia waendelee kutamba katika mji na jina lako kuendelea kudharauliwa. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba Bwana, ukatusamehe leo, ukaturehemu kivyote. Na maana leo masaa na majira haya tumesogea mbele zako kuhakikisha kuna abudu sanamu wala kila mapando ulizopanda Bwana mbinguni, na yote yakang'olewe katika jina la Yesu Kristo. Majira haya tunakuja mbele zako tukiomba toba na rehema Bwana, safisha na kutakasa kila aina ya kiburi cha uzima tulichokuwa nacho hapo awali, ya kujiona kwamba tu bora sana, ya kujiona kwamba tayari tumeshalifahamu neno lako, lakini bado kuna abudu sanamu katika mji tulioishi. Mahali ambapo Bwana ulisema mtakayoingia katika mji huu Bwana, msijifunze kutenda sawasawa na machukizo ya mji ule, lakini Bwana sisi tukaingia na kutenda katika sawasawa na machukizo ya mji ule. Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba. Jehova Shama, kwa kutakasa na kuturehemu kila aina ya hatia, kila aina ya uovu ambao Bwana tumeufanya kwa kujua ama kutokujua, kuingia agano la wenyeji wa mji. Tunaomba rehema Bwana, ukaturehemu na kutusamehe kivyote katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, saa hii majira haya ninashuka mbele zako kwa kishindo cha Washami na Wakoma. Bwana Yesu Kristo anapopita kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, kwa Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 16, sawa na kishindo cha wakoma kwa Washami, kila aina ya Washami Bwana Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, saa hii pita na kuziangusha falme na madhabahu zao kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto wa Mtakatifu, kwa moto wa Mtakatifu. Kwa Wafalme wa Pili sura ya 1 mstari wa 10, majira haya wala sio baadaye, moto toka mbinguni, sambaratisha wote, sambaratisha wote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Majira haya na sio baadaye, majira haya na sio baadaye. Shusha gharika lako Bwana, kusoa na kusambaratisha wote katika jina la Yesu Kristo. Gharika lako kama ilivyo siku ya Nuhu, ikapite saa hii, ikapite saa hii, kwa waganga, kwa wachawi, kwa walozi, gharika lako likapite, gharika lako.
Katika
Lako likapite kama ile siku ya Nuhu, asipatikane mtu yote atakayeokoka. Leo katika jina la Yesu Kristo, atakayeokolewa katika gharika lako kama ilivyo siku ya Nuhu. Majira haya, shusha gharika lako Bwana, shusha gharika lako Bwana, shusha gharika lako Bwana, zoa na kusababisha wote. Kwa Mwanzo sura 6 mstari wa 17, gharika lako Bwana likapite na kuzoa kila aina ya vilinge, kila aina ya madhabahu, kila aina za falme, mandondocha na viongozi wao. Leo katika jina la Yesu likapita na kuangusha hao makuhani kwenye ulimwengu wa giza. Pita kwa gharika la Bwana, pita na gharika la Bwana, pita na gharika la Bwana sahihi. Somba na kuangusha wote, somba na kusababisha wote kwenye ardhi, kwenye mimea, kwenye nyama, kwenye ndege, kwenye wadudu na mapepo yale yaliyomwaga katika nchi. Pita sahihi kwa damu ya Yesu, pita sahihi kwa damu ya Yesu. Sambaratisha wote, sambaratisha wote katika jina la Yesu Kristo. Majira haya zinaanguka, majira haya zinasambaratika wote na fedha zao wazozimwaga kwenye njia panda, wazozimwaga kwenye njia kuu, fedha kwa ajili ya kukamata nafsi, kwa ajili ya kukamata roho. Leo katika jina la Yesu Kristo, kwa Yohana sura ya 2 sura 15 hadi 16, majira hayo sio baadaye, kila fedha iliyomwagika katikati ya mji saa hii kadama na kondoo ikapotee katika jina la Yesu Kristo, ikarudi kwao, ikarudi kwao, ikarudi kwao kwa damu ya Yesu Kristo. Popote walipotoa fedha zao, popote walipomwaga fedha zao kwenye barabara, walipomwaga kwenye masoko, walipomwaga kwenye mikutano, popote walipomwaga fedha zao ili kukamata nafsi na roho, leo katika jina la Yesu Kristo, leo kwa damu ya Yesu Kristo, kila aliyemwaga, kila aliyefanya, leo kwa damu ya Yesu Kristo tunampindua pindua, tunamsambaratisha, tunamwangamiza kwa moto Mtakatifu, kwa moto Mtakatifu. Salamu yake ni kupiga goti mbele za Bwana, kwa Filipi sura ya 2 sura ya 9 11. Leo kwa damu Yesu, leo kwa damu Yesu, neno lako ikapita kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, likapite Tanzania nzima ya Kibamba, Dar es Salaam, ikapite mkoa wa Pwani, ikapite taifa la Tanzania, likapite dunia nzima na mabara yote saba. Leo katika jina la Yesu Kristo, kuviangusha vyote fedha zao walipoweka kwa mapango la wanyang'anyi, walipofanya biashara zao ambazo za haramu za kishetani, leo katika jina la Yesu Kristo. Pita kwa upanga wa Bwana kukata na kujaribu, kukata na kuharibu, kukata na kuharibu, kukata na kuharibu kila aina ya shera, kila aina ya mibuyu, kila aina ya minazi, kila aina ya miti wanaotegemea kama madhabahu zao, leo ikaangamizwe, leo ikateketee, leo ikafuke kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ilivyo Bwana Yesu ulivyokausha ule mto, ulivyokausha ule mto, na leo kila shera likakauke, kila shera likakauke, kila madhabahu ukatawale ukame katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Majira haya saa hii kila aina za falme zikapige goti mbele za Bwana, kwa Wafilipi sura 2 mstari wa 9 11, isipokuwa damu nafsi zao, mioyo na roho yao ikiwa ni wakaidi, tutazikabidhi mbele zako Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu Kristo na upofu ukawe juu yao, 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 popote wanapoangalia kwenye dira zao, kwenye mawasiliano yao, wasituone sisi, bado muone Kristo, bado muone Kristo. Piga Bwana Yesu Kristo upofu, piga Bwana Yesu Kristo kwenye hizo rada, piga kwenye hizo dira, piga Bwana Yesu Kristo.
Ambavyo vitatufundisha kwa habari ya kumtumikia Kristo. Wewe binafsi Yesu atakufundisha kupitia neno lake vitu vitatu siku ya leo, usiku wa leo. Yesu atakufundisha na kukuokoa pakubwa sana. Ngoja tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema na kibali ulichokiachilia usiku wa leo. Asante Bwana kwa neema na nguvu na uweza uliotupa usiku wa leo. Maana kuna wengine walitamani Yesu Kristo siku ya leo wakeshe pamoja nasi, lakini walishindwa. Yesu Kristo, sisi sote tunakushukuru, maana ni wewe uliotuwezesha, wala sio kwa akili zetu, wala sio kwa fahamu zetu. Na kuomba Baba Mtakatifu uniongoze, unifundishe, uniuishe. Kamata kinywa changu, kamata fahamu zangu, kamata nafsi yangu na moyo wangu, nipe utulivu sawasawa na mapenzi yako. Na kuomba Yesu Kristo uniongoze na kunifundisha Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amina. Tutajifunza kitabu cha Isaya kwa msaada wa Yesu Kristo. Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya 26 hadi ile ya 27. Pale ndo tutajifunza vitu vizuri ambavyo Yesu katuandalia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe Mungu anasema na wewe kwa habari ya maisha yako. Haleluya. Kuna mfalme mmoja, nitaanzia nyuma kidogo. Kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Yehoshafati. Kuna mahali alisikia vishindo vikubwa sana katika ufalme wake alimokuwa anaishi. Alisikia tetemeko kubwa, akawa anasikia hofu kubwa kama umauti unamkaribia. Kulikuwa na majeshi mengi sana ambayo yalikuwa yanawaandama katika ufalme wake pamoja na watu wake, sio yeye tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazizungumze. Yesu anatufundisha kwamba kuna wakati unaweza ukapita mahali pagumu sana ambapo kwa akili zako huwezi, inabidi msaada wa Mungu pekee. Lakini kipindi hicho Agano la Kale watu walikuwa hawajapewa mamlaka kama leo. Zamani watu walikuwa wanasema Mungu na akukemee, lakini leo kwa jina la Yesu, na leo tumepewa mamlaka sisi wenyewe ya kufukuza kitu chochote ambacho kinakuja mbele yako. Unaweza ukakikemea kwa jina la Yesu, au mahali unapopitia ukaona pagumu sana, unaweza we mwenyewe kwa mamlaka uliyopewa kwa jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu halina mipaka na mamlaka aliyokupa, unaweza we mwenyewe binafsi ukakemea ukasema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, hapa navuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpatie hata ndugu hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yapo sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mfalme alipita pagumu sana, nasikia vishindo vya watu wanakuja kuvamia taifa lake. Tuseme kama leo katika taasisi fulani unasikia vishindo fulani vya maneno, unasikia adha mbalimbali zinapita katika mtaa unaoishi. Maana wewe kama ni mtumishi wa Mungu, Mungu kakuteua uwe mfalme katika mji ule ambao unakaa. Kwa hiyo kwa watu wale ambao Mungu kakupa, ukisikia adha mbalimbali, Yesu anatufundisha kwamba kuna wakati inabidi uingie kwenye maombi mazito kumwomba yeye na yeye apate kukusaidia. Tunaona huyu mfalme alipitia mahali pagumu, watu wake walikuwa wanapita mahali pagumu sana, hofu zimekuwa nyingi, vita vimekuwa vingi, kuna watu wanakufa, kuna watu wanapitia tabu, na yeye sasa kaingia kwenye hofu kali, anasema hapa nitafanyeje? Lakini tumepata neema sisi leo. Yesu anatufundisha kwamba tumepata neema kubwa sana. Yesu katupa mamlaka ambayo wewe mwenyewe binafsi ukiona kuna mahali unapitia unaweza ukakemea na ile hali ikaisha na kukawa hakuna mambo tena ya ajabu ajabu. Haleluya. Kwa Yesu anatufundisha. Sasa tuangalie kitabu cha Isaya sura ile ya 37, tuanzie pale. Lakini hata ukienda kukaa nyumbani unaweza ukasoma kwa zile sura ya 26, pale kuna vitu vikubwa sana Mungu atakufundisha na utafika mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Isaya sura ile ya 37. Tutasoma mpaka pale Yesu Kristo atakaposema, hapa nilitaka watoto wangu wajifunze. Anasema, nitaanzia aya ya kwanza. Anasema, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Hezekia kuna mahali alikuwa ameteuliwa na Mungu akae kuwa mfalme waongoze watu fulani. Yaani kama hivi leo wewe Mungu kakuteua katika familia yako, wewe umtumikie yeye ili wewe upate kusaidia familia yako kwa uweza wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mfalme kuna mahali mfalme wa Ashuru ambalo ni jeshi ambalo linategemea nguvu za giza, ambazo hizo nguvu watu wenyewe binafsi wamezibeba kwa shetani au wamebeba kwenye miungu fulani. Sasa huyu mfalme kuna mahali alikuwa anapita pagumu sana. Je, watu wake wanatishiwa amani, hakuna amani. Huyu mfalme wa Ashuru anamuonea sana sana sana, alikuwa anapita pagumu. Kwa njia ya maneno anamtishia amani, anakuwa na amani katika familia yake. Kwa hiyo mfalme pia, Mungu anatufundisha kwamba mfalme akikosa amani kwenye utawala wake, ujue sio yeye tu aliyekosa amani, na watu wake wamekosa amani. Kwa hiyo tunaona huyu mfalme alivyosikia yale maneno akawaonya kwanza watu wake, msiyasikilize hayo maneno na msiseme kitu chochote wala msijibizane nao. Kwa sababu kwa ufahamu mwingine huyu mfalme tunaona aligundua kwamba yale maneno yamebeba roho. Watu wake wangekubali kusikiliza na kutulia na kuyasikiliza yale maneno yake, wangepotea au wangekufa imani na wasingemwamini Mungu tena, wangemgeukia adui. Ni sawa na leo unapita mahali pagumu kama mtumishi ambaye umempenda Bwana Yesu Kristo, alafu mtu wa mataifa anakuja kwako anakuambia kwamba wewe, haya maisha unayopitia achana nayo, twende tukale bata, twende sehemu fulani, kuna mganga fulani ambaye anaweza kukunyooshia maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo mfalme kuna mahali aligundua kwamba haya maneno yamebeba roho, yanaweza yakawapoteza watu wangu. Yesu anakufundisha nini? Uwe makini na watu ulionao, au uwe makini na mahali ulipo. Usije ukafuata yale machukizo ambayo wanayafuatilia watu wa mji huo ambao hawamjui Mungu. Na tunaona hapa mfalme wa Ashuru alimdhihaki sana mfalme Hezekia. Yani ni kama wewe leo adui au mtu wa mataifa ambaye hajamjua Mungu anakudhihaki kwamba wewe unamtumikia nani au unapitia mahali gani. Sasa Yesu anatufundisha sisi leo tumepewa mamlaka na tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, tofauti na hao wafalme waliopita. Yaani tuseme hivi, sisi ni zaidi ya hao wafalme, kwa sababu sisi Yesu katupenda na katupa upendeleo mkubwa sana. Ametupa na mamlaka ya kumfukuza adui. Zamani hivi vita vilikuwa macho kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haikuwa kama leo mchawi anakuja akajificha. Zamani ilikuwa tunguli juu ya tunguli, yani uso kwa uso. Lakini sasa hivi vita vyetu anasema si vya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Shetani kashajua mamlaka tuliyopewa kwamba akija kimwili tutamkausha. Akaamua sasa kujificha kwamba anakuja kimya kimya, wewe unakula vyepe, sijui unakula nini, uelewi, mwenzako anakuvizia, kwa sababu mamlaka tuliyopewa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anatufundisha kwamba kuna mahali unaweza ukapita pagumu, jitahidi sana kumrudia Mungu. Au kuna mahali unapita, uwe ni mfalme au ni kiongozi fulani katika taasisi fulani, katika mtaa wako unaweza ukapita pagumu sana. Unaweza ukapita mahali ambapo huna njia ya kutokea. Lakini Yesu anatufundisha kwa wale waliopita kwamba tusikosee wala tusiende vibaya. Tuangalie hiyo aya ya 37, sura ya 37, lakini kuanzia mstari wa 21. Tusome hapo kwa msaada wa Yesu Kristo, tujifunze. Anasema kwa pamoja, anasema ndipo Isaya mwana wa Amosi, hapa anasema wa Amozi, akapeleka mjumbe kwa Hezekia akasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, atamka
Tamko alilolitamka.
kwa tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili.
Bikira binti Sayuni atakudhalau na kukudhihaki sana. Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yake. Ni nani aliye mshtumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya Mtakatifu wa Israeli? Amemshtumu Bwana kwa watumishi wake, kwa kuwa amesema kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima, nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pandani ya Lebanoni, nami nitaikata mizulia, nami nitaingia ndani ya mahali pake palipoinuka, palipo mbali na msitu wa shamba lake lizaalo sana. Nimechimba na kunywa maji, na kwa nyayo za miguu yangu nitaikausha mito yote ya Misri. Je, hukusikia? Ni mimi niliyeyatenda hayo tokea zamani na kuyafanya tokea siku za kale, nikayatimiza. Sasa iwe kazi yako kuangamiza miji yenye boma ikawa chungu na migofu, ndiyo sababu wenyeji wao wakawa hawana nguvu na kufadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashimo, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, kama shamba la ngano kabisa kabla haijaiva. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hapa mbele, Bwana aliingia yeye mwenyewe kazini, na baada ya hapo alimwambia Hezekia kwamba atatuma malaika. Huyu mjumbe aliyotumwa kutoka kwa nabii Isaya, tunaona alienda kumpasha habari mfalme Hezekia kwamba Bwana atamtumia malaika na malaika ataenda kumwangamiza mfalme wa Ashuru na amfutilie mbali ili asiendelee kuwaharibu watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mahali kama mtumishi wa Mungu unapita, lakini Mungu anatufundisha kwamba kuna mahali huwezi kupigana wewe. Na Yesu alizungumza kwamba muonapo vita na watakapowatukana, sio kwamba wamewatukana nyinyi, bali wamenitukana mimi, kwa sababu wewe unaitwa kwa jina lake la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hao waliokuwa wanategemea nguvu za Misri. Ukiendelea kusoma hapa nyuma kabisa sura hii ya 6, tunaona mfalme wa Ashuru aliwatuma watu wake kwamba wakamdhihaki Hezekia, lakini tunaona walishindwa, na tunaona Hezekia alizilarua nguo zake. Kuzilarua nguo, Yesu anatufundisha kwamba ni kujikana na kuchukia ule uovu na kumrudia Mungu ili Mungu akupe njia ya kutoka hapo ulipo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatufundisha kwamba kuna mahali unaweza ukapita, wewe ni binti au ni kijana. Kuna wale wanaoomba Mungu awape mme, kuna wale wanaoomba Mungu awavushe katika maisha yao, kuna wale wanaomuomba Mungu kwamba awavushe katika mahali wanapopita. Lakini Mungu anatufundisha kwamba mrudie yeye na yeye atakuonesha njia ya kutokea hilo unalopitia. Haleluya. Kuna mahali unaweza ukatumia nguvu zako, kuna mahali unaweza ukatumia akili zako, lakini sisi leo tumepata neema ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Utakapopiga magoti na kuomba toba na kumlilia Mungu, na Roho Mtakatifu atakusemesha au atakupa neno la kukuvusha pale ambapo ulikuwa unapita na kuvuka viwango vikubwa ambavyo Mungu anahitaji wewe ufike, na mataifa wapate kujua kwamba ni wewe unamtumikia yeye katika jina la Yesu. Na wewe Mungu leo akupe neema hiyo ya kumwendea na kukusikiliza haja za moyo wako. Tusome kitabu cha Luka sura ile Ya 6. Kitabu cha Luka sura ile ya 6 tutajifunza hapo kitu cha pili, alafu baada ya hapo tutaenda kwenye maombi ili Mungu apate kutusaidia. Kitabu cha Luka tusome hapo sura ya 6 aya ya 12. Sura ya 6 aya ya 12. Tusome hapo kwa msaada wa Yesu Kristo. Anasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kuomba Mungu, akamwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapa anatufundisha nini siku ya leo, usiku wa leo? Kuna wakati unapenda Mungu akuvushe viwango vikubwa, na kuna wakati unapenda upate marafiki wazuri, na kuna wakati pia wewe binafsi unapenda uvuke viwango vya imani vikubwa, unapenda uvuke hata kimaombi, au unapenda Mungu akutoe mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unapenda kwa wale mabinti au wale vijana upate mchumba mzuri, au katika familia upate amani. Kuna vitu haviwezekaniki bila kukaa faraga na kumwomba Mungu wewe peke yako. Sio unafunga unaenda kuzurura, unaenda kwenye biashara, au umekaa kwenye nyumba fulani, au umekaa mahali na watu umefunga. Hapana. Yesu anatufundisha kwamba kuna mahali unatamani uvuke viwango fulani vya kiuchumi, au utoke kwenye jambo fulani, au utoke kwenye sehemu fulani unapopitia mahali pagumu. Mungu anatufundisha kwamba inabidi ukae faraga wewe na yeye, ili Mungu akupe njia au akuchagulie watu sahihi wa kuambatana nao. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, kuna watu ambao walikuwa wana hofu ya Mungu sana ndani yao, lakini wao leo hii wamegeuka kuwa watu ambao wanaharibu na wenzao waende motoni. Yaani wamegeuka kwamba waleti utukufu kwa Bwana Yesu, bali wamekuwa wao ndio tanzi ya watu kuwakosesha, waache kabisa na wokovu au kuwafanya watu wasimrudie Mungu. Yaani wamegeuka kuwa wapotoshaji. Yaani sio tu kwamba wanahubiri vibaya, yani wamegeuka kuwa wao ndio visababishi vya watu kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatufundisha kwamba kuna wakati inabidi wewe ukae faraga wewe peke yako na Mungu ili Mungu apate kukusaidia. Yaani sio tu mchana au usiku mzima unakesha unamwambia Bwana na kuomba nipe watu sahihi. Ni nani wa kuambatana na mimi? Au ni nani ambaye atakuwa rafiki yangu, ambaye tutaendana, ambaye tutamuomba, tutakuomba wewe kwa umoja na tutashikamana nao? Au ni kiongozi gani ambaye anaweza kunisaidia? Yesu, niteulie kiongozi mzuri ambaye anaweza katika kazi fulani, anaweza katika sehemu fulani kuniongoza mahali pazuri ambapo sitakuacha wewe. Au Yesu, ni wapi utanipa kazi nzuri? Naomba unisaidie, unipe kazi nzuri mahali ambapo sitakuacha wewe, au mahali ambapo unaishi, au mahali kwenye mtaa fulani. Unaweza, Yesu anatufundisha kwamba unaweza kumwomba yeye na yeye akakuchagulia watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapitia pagumu sana katika ndoa zao. Kuna watu wanapitia pagumu sana, vijana wana vifungo mbalimbali, wanatamani wamtumikie Yesu, wanatamani hata familia zao zifike sehemu fulani, lakini kuna mahali Yesu anatufundisha leo kwamba inabidi wewe peke yako upate uwe faraga wewe na Mungu, ili Mungu apate kukusaidia. Kama usiku wa leo umejitoa ili kusema na Mungu, umejitoa ili kumwabudu Mungu siku ya leo, akuvushe mahali ambapo unapitia. Sasa Yesu anatufundisha hata kama ukiwa nyumbani, hata kama ukiwa mahali fulani, inabidi ukae wewe faraga. Unaweza ukasimamia hili neno hapa kwamba Yesu, kama ulivyofanya wewe, na kuomba na mimi unisaidie, na kuomba na mimi univushe hapa kiuchumi, kiafya, kihuduma, na kuomba nipe watu sahihi, na kuomba nipe mweza wangu ambaye Yesu Kristo wewe hatakuwa tanzi kwangu, bali atakuwa faraja kwangu na faraja ya kukutumikia wewe siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimamia hili neno ukiwa peke yako nyumbani, siku umefunga, unamsemesha Mungu mchana kutwa, upo ndani kwenye chumba chako. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 kuanzia ile aya ya kwanza amezungumzia pale, unakuwa faraga wewe Na Mungu. Kwa hiyo Mungu hatakuacha na Mungu atakuinua. Mimi nimeona katika maisha yangu, nimeona nilipoingia kwa Bwana Yesu, nimefika mahali pazuri, nimefika mahali pazuri pazuri sana. Haijalishi watu wananionaje, haijalishi. Kuna watu ambao walisema kabisa kwamba oh, wewe sijui umefanya nini, umefanya nini, tuone ukimtumikia huyo Yesu kama utafika sehemu fulani. Lakini Yesu amenivusha mahali pakubwa. Juzi hapa nilienda Gongo la Mboto kwa marafiki zangu, nikawakuta wengine wamekimbia Dar es Salaam, wameenda huko vijijini kwamba maisha ni magumu, wamekimbia kabisa, ambao walikuwa wanaonekana kwa ndugu zangu kwamba wale wana akili sana, kwamba wana akili sana, wamefika wana akili, mimi sina akili. Lakini leo wananiona naenda kuwaulizia niwasalimie ili na wenyewe niwahubirie habari njema, lakini nakuta wamekimbia Dar es Salaam, mambo ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao ndo walinisema kwamba wewe tuone kama utafika mahali. Kwa Yesu anatufundisha kwamba kuna vitu mahali huwezi kuvuka viwango fulani, inabidi ukae wewe faraga na yeye peke yake akusemeshe, si unafunga unaenda kuzurula kwamba nifunga. Hapana, Yesu anataka wewe mwenyewe ukae ndani peke yako faraga akusemeshe. Ndio maana ukisoma hata kitabu cha Ezekieli anasema neno la Bwana likanijia na kusema hivi. Kwa Yesu atakupa neno la kuivusha familia yako, ya kuivusha mtaa wako, la kukuvusha kwenye jamii unaishi, la kuvusha watoto wako, la kuvusha mahali unapokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana kuna roho ya dharau inapita ndani yako, yawezekana kuna roho ya kiburi, roho ya uzinzi, huwezi kuvuka mahali fulani, usikii signal ndani mwako, unaweza ukafunga. Anasema vitu vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba. Na Mungu wetu ni wa upendo, tofauti na hao wafalme walikuwa wanahangaika mpaka waende sehemu fulani, lakini sisi leo tumepewa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana hata ukisoma ile Yohana 14 aya 27 anasema amani na waachieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani imetawala sana sasa hivi ndani ya Bwana Yesu, tumepata neema kubwa sana. Kwa hiyo ni maombi yetu kwa Mungu siku ya leo kumuomba roho ya utulivu ndani yetu, kumuomba mahitaji ambayo wewe unahitaji ndani ya moyo wako. Siku ya leo tutamwomba Mungu na Mungu atatusikiliza, kwa sababu Mungu kulileta neno lake na kutufungua pia, anataka tufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaweza tukasimama, tutamwomba Mungu kwa ufupi, halafu baada ya hapo tutamkaribisha mtumishi, tuendelee na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuimbe tenzi namba 11, tenzi namba 11. Nami nimekubali kuwa mtoto wako Baba Mtakatifu, nami nakuja mbele zako Yesu Kristo usiku wa leo nikikuomba hitaji langu la moyo wangu. Wewe unajua vyema nini ninachokihitaji. Yesu Kristo, nakuomba unipe hitaji juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya mahali ninapoishi, juu ya mahali ninapoishi. Yesu Kristo, yawezekana Bwana kuna mmoja wetu amepungukiwa furaha, amepungukiwa nguvu, amepungukiwa kupata marafiki wazuri, amepungukiwa amani ndani ya mtaa anaoishi, amepungukiwa amani ndani ya ndoa anayoishi, amepungukiwa Bwana uchumi, amepungukiwa Bwana kazi nzuri. Yesu Kristo, na kuomba umuone, na kuomba umuone, na kuomba umuone, na kuomba umuone. Baba Mtakatifu, mpe marafiki wazuri, mpe kazi nzuri ya kukutukuza wewe, mpe huduma Bwana ile ambayo ya kukutukuza wewe, na afahamu kwamba ni wewe uliompa. Mpe uchumi mzuri Yesu Kristo, mpe uchumi mzuri Yesu Kristo, mpe hitaji la moyo wake Bwana. Kuna wengine Bwana wanatamani kupata weza wazuri. Yesu Kristo, mpe Bwana hilo hitaji. Yesu Kristo muonekanie, Yesu Kristo muonekanie. Kuna wengine Bwana wamekosa amani ndani ya huduma zao. Kuna wengine Bwana wamekosa amani ndani ya kazi zao. Kuna mwingine Bwana anapitia wakati mgumu ndani ya familia zao. Kuna mwingine Bwana anapitia wakati mgumu ndani ya kazi aliyopewa. Yesu Kristo.
Na kuomba mpe moyo e Bwana, mpe moyo wa ushujaa, na kuomba mvushe, na kuomba mvushe, na kuomba mvushe. Baba Mtakatifu, kuna wengine Bwana toka waingie katika jina la Yesu, katika agano la ndoa wamekosa amani. Yesu onekana, kemea hiyo dhuruba Bwana. Yesu onekana Bwana, Yesu onekana Bwana. Kuna wengine Yesu toka waende mashuleni, e Bwana wamekosa amani. Kuna wengine Yesu toka watawale mahali fulani wamekosa furaha. Yesu Kristo wavushe, maana wakuwavusha ni wewe, maana wakuwavusha ni wewe. Kuna wengine Bwana toka wavuke mahali fulani hawaendelei tena. Yesu nakuomba wavushe. Kuna wengine Bwana toka waokoke wameshindwa kupiga viwango vingine. Yesu Kristo, kuna wengine Bwana toka waingie katika agano la ndoa wamekosa amani, wamekosa utayari katika huduma. Yesu Kristo nakuomba wavushe. Kuna wengine Bwana waliposikia maneno mahali mbalimbali, mfalme wa Ashuru akawaotea. Yesu Kristo nakuomba wavushe, nakuomba wavushe, nakuomba wavushe, maana wakuwavusha ni wewe, wakuwavusha ni wewe, wakuwavusha ni wewe, wakuwavusha ni wewe. Yesu Kristo nakuomba onekane, nakuomba onekane katika maisha yao. Onekana kwa binti yule, onekana kwa kijana yule, onekana kwa mama yule, onekana kwenye familia yule, onekana kwenye mtaa ule, onekana kwa baba yule, katika jina lako Yesu Kristo. Nakuomba Bwana onekane, nakuomba Bwana wape nguvu, nakuomba Bwana wape mioyo ya ujasiri, nakuomba Bwana ondoa. Kuna wengine Bwana wanapita kwenye uzinzi. Yesu nakuomba waokoe, nakuomba waokoe, nakuomba waokoe, nakuomba waokoe usiku wa leo. Okoa baba yule, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kila anayesikia sauti hii nakuomba Yesu waokoe. Kuna wengine Bwana kwenye mioyo yao vimejaa visasi. Kuna wengine Bwana kwenye mioyo yao zimejaa roho ambazo hazikupendezi wewe. Yesu nakuomba waokoe, maana wakuwaokoa ni wewe, maana ya wakuwaokoa ni wewe. Kuna mwingine Bwana kwenye huduma yake anapita mahali pagumu. Yesu nakuomba waokoe, Yesu nakuomba waokoe, wape nguvu Bwana, wape nguvu Bwana, wanapita mahali pagumu. Baba waokoe, Baba waokoe, Yesu waokoe, Yesu waokoe. Okoa mama yule, okoa kijana yule, okoa binti yule, okoa Bwana, okoa Bwana. Wanapita mahali pagumu, wanapita mahali pagumu, wanapita mahali pagumu, wanapita mahali pagumu. Okoa familia ile, okoa familia ile, okoa familia ile, haijalishi ni mahali gani. Wape nguvu Bwana, wape nguvu Bwana usiku wa leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine Bwana, kuna wengine Bwana wanapita mahali pagumu katika huduma zao. Kuna wengine Bwana wanapita mahali pagumu katika kazi zao. Kuna wengine Bwana wamesoma lakini vyeti vyao vipo ndani. Yesu waokoe, Yesu waokoe, Yesu waokoe. Kuna wengine Bwana hawana mioyo ya kusamehe. Yesu waokoe, Yesu waokoe. Kuna wengine Bwana wana roho za dharau. Yesu waokoe, maana wakuwaokoa ni wewe, wakuwaokoa ni wewe, wakuwaokoa ni wewe. Kuna wengine Bwana wanatumikishwa mahali mbalimbali, wanashindwa namna ya kutoka. Yesu nakuomba waokoe, nakuomba waokoe Bwana, waokoe usiku wa leo. Okoa baba zetu, okoa mama zetu, okoa ndugu zetu, okoa marafiki zetu, okoa Bwana, okoa Bwana usiku wa leo kwa jina lako Yesu Kristo. Nakuomba waokoe Bwana, nakuomba waokoe Bwana. Yesu wasaidie, Yesu wavushe, Yesu wavushe. Kuna wengine Bwana wanajenga lakini hawajamaliza. Yesu Kristo, kuna wengine Bwana wanafanya kazi mbalimbali lakini wanapita mahali pagumu. Kuna wengine Bwana wapo mahospitali wanapita mahali pagumu, au wana wafadhili au wana wa kuwasaidia. Yesu nakuomba waokoe, Yesu nakuomba waokoe, Yesu nakuomba waokoe, Yesu nakuomba waokoe, Yesu nakuomba waokoe. Wavushe Bwana, wavushe Bwana.
Onekana Yesu, onekana Yesu juu ya maisha yao, juu ya maisha yao. Onekana mfalme wa amani, onekana Bwana mabwana, onekana Bwana mabwana, onekana Bwana mabwana. Kuna wengine Bwana wanapita mahali pagumu, watoto wao hawasikilize. Yesu Kristo, Yesu Kristo, shuka kwenye hiyo familia, shuka kwenye hiyo familia, shuka kwenye hiyo familia. Kuna wengine Bwana wamezama kwenye ulevi, kuna wengine Bwana wamezama, Bwana, wamezama kwenye sigara. Yesu, nakuomba wavushe. Kuna wengine Bwana wamefanya katika jina la Yesu, wamelewa kwenye uzinzi. Yesu, nakuomba wavushe. Yesu, nakuomba wavushe, waokoe Bwana, wape neema Bwana, kama ulivyouona ule mji ukaulilia, kama ulivyomtuma Yona aende kule Tarshishi, aende kule Ninawi. Yesu Kristo, nakuomba kwa huruma zako, kwa rehema zako, muokoe kijana yule, muokoe binti yule, muokoe baba yule, katika jina la Yesu. Okoa huduma ile Bwana, okoa ndoa ile Bwana, okoa familia ile.
Namshukuru sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kofi kwake. Kikubwa ambacho tujafahamu mpaka hivi sasa ni kwamba bado unaendelea kupitia nyakati ngumu ama tumeshavuka, tunakuwa unatuacha dilema.
Sasa hivi ana amani, anacheka.
Bwana Express unatuacha njia panda. Unabidi tuambie sasa kitu gani Mungu amefanya kama ulivuka au la. Bwana Yesu asifiwe. Wiki tulikuwa tunafuatilia sana baadhi ya watu ambao wanatoa shuhuda zao na wanasimulia, wengi wao wakielezea mambo ambayo walikuwa wanatumikia miungu ya shetani na sasa hivi wamehamia kwa Kristo. Niwaambie kwamba ulimwengu wa giza hauchekeshi, unaheshimu sana muda kuliko mnavyofikiria. Kuna baadhi ya shuhuda ambao wengine nafikiri walibahatika kuweza kuziona na watu wengine, ukipata nafasi za kwenda kuziangalia zile shuhuda, hutakaa nafasi hata moja uichezee. Bwana Yesu asifiwe. Upo serious kuliko mnavyofikiria. Wanaheshimu muda. Yaani majira yao ndio hii, kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ndio mida yao. Hao wanaosumbua sumbua saa 12 hao ndio wao kawaida, lakini wale wenye majiant ni saa 6, 7, 8, 9. Ulipewa nafasi lakini.
Bado hujapewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulifuatilia hizo shuhuda, ukiona utacheza. Yaani katika nafasi yangu unapata ya kusinzia. Wale ambao hawajapata nafasi nitawaonyesha iwajaze imani. Muone ni kwa namna gani ambavyo watu walivyojipanga kwa ajili ya mtu huyu mmoja ambaye ni wewe na mimi. Hawachekeshi, wanaheshimu muda kuliko wanavyofikiria. Wanaheshimu mambo kuliko wanavyofikiria. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa tuende zaidi ya hapo, kunyenyekea kwenye mkono wa Bwana zaidi. Vyote tunavyoviona hivi ni mitego imeandaliwa mingi sana kwetu, imeandaliwa mipango mingi sana kuhakikisha haponi mtoto wa mtu, na wapo serious vibaya mno. Kwa hiyo mimi hata nikimwona mtu analala anasinzia namwangalia, nasema labda hajaisikiliza ile shuhuda, hajapata kuisikiliza, hajapata kuona. Lakini ukipata nafasi ukaona namna gani ambavyo watu wanavyoteseka na mtu anapoelezea akiwa anatumikia, utapata nafasi ya kusinzia. Mimi binafsi tangu nimeanza kufuatilia ile shuhuda, nilianza wiki Jumatatu saa 9 usiku na maombi, Jumanne nikapumzika, Jumatano saa 9 hivyo, Alhamisi baadaye nikaona mama naye kaja kani back up, tukaendelea naye mpaka leo. Umeona mpaka sasa hizi tupo macho, sijalala mimi Alhamisi, sijalala hivi. Huwa naona tu nipo ndani, lakini pale si kwa sijalala. Nikilala tu naamka kidogo, na hapo naamka saa 9 naendelea na kuja kulala asubuhi. Jumatano hivyo hivyo, kwa sababu hizo ni siku hatari. Ijumaa, Jumamosi, wamesema kwa sababu Jumamosi, Ijumaa, Alhamisi, Jumatano, Jumatatu ni siku hatari kuliko unavyofikiria. Sasa ukiwa na nyama hivyo unalala, maana yake wewe ni wa kwao. Wewe ni wa kwao kabisa, na wamekuchukua na wanakutumikisha. Kwa hiyo kuwa makini sana wakati huu, wakati tunaingia kwenye maombi ya kubomoa kweli, hakikisha na bomoa, hakikisha unatoka kwenye ukongo, kwenye hiyo asili, kwa kumaanisha kwenye vifungo vya adui. Wapo serious sana kwa unavyofikiria. Na kuna vitengo maalum kabisa vya adui vimetengwa kwa ajili ya hilo swala, kuhakikisha avuki mtoto wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Havuki. Sasa wewe na mimi nakuona ni tuko lele. Mimi tangu nimeona ile shuhuda mpaka naogopa. Yaani mpaka natetemeka hivi, nasema kumbe bado hatujafikia kiwango cha kumtafuta Mungu, bado tunatambaa hivi. Tunatakiwa kusimama kwa kumaanisha. Tukisimama hivi kote tutapiga goti mbele za Bwana. Hakuna mtu anayethaminiwa kama huyo ambaye anamtafuta uso wa Mungu kwa roho na bidii. Yaani kama sasa hivi hapo umezipiga zote zote, umeziangusha, usifikie wanafurahi. Kwa maana jitahidi unapoingia mbele za Bwana, unaenda mara kwa mara kwenye maombi. Kuna mara hii vita ambazo tunaendelea nazo hapa zinaweza zikakufuata wewe zikakuingia, ukashangaa kesho una mpango tena kuja kwenye mkesha, jua tayari wanakumaliza taratibu kwenye ulimwengu wa roho, hawataki uendelee kuvunja. Kwa jitie moyo, jitie moyo kuthubutu kumaanisha na userious katika pale pale unapojihisi uchovu ndo muda wao. Yaani utakapoona pale umeanza kuchoka, ile ndio ingia ubomoe. Ukishabomoa utaanza kuona mambo yanafunguka na yanakuwa mepesi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi hapo tumeendelea nayo kwa wakati huu, usiache. Ukipata nafasi nyumbani, ingia kwenye maombi, endelea kuomba. Ombea asili. Kitu kikubwa kinatesa watu ni asili. Ombea asili, bomoa hiyo asili ya kwenu. Kuna mambo fulani unaona umeokoka kile bado unaendelea nayo, unaendelea kubomoa hata hizo asili ambazo uko nazo za kiukoo, za kijamaa, za kikabila, za kitaifa, zitaendelea kukufuata. Ziondoe. Sema Bwana Yesu Kristo, naomba utakase hizi asili, uondoe kimoja baada ya kingine, mwisho wa siku vyote viondoke. Mwisho wa siku utaona vitaanza kupotea taratibu, kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Mhubiri sura ile ya 4. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 na ule wa 10 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Anguka mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mhubiri 4 mstari wa 9 na wa 10. Afadhali kuwa wawili, amen. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Haleluya. Napenda kushuhudia hili neno kwa maana nilikuwa na ratiba au nilikuwa na mfumo ambao nilikuwa naomba kama tulivyosikia hapa kwamba maombi ya usiku kiukweli kwamba ndio yanafungua sana. Sio kama sehemu nyingine muda mwingine hayafungui, lakini huo usiku ulimwengu wa giza ina maana kwamba unawahi, kwa sababu ndivyo neno linavyosema kwamba walipolala adui akaenda akapanda magugu. Kwa hiyo ni wakati ambapo ulimwengu wa giza wanakuwa wanakaa na kuhakikisha kwamba wanatengeneza mavitu kadha wa kadha uharibifu na kuja kuyamwaga kwa watu. Na wanamwaga wakati gani? Wa usiku hasa. Amen. Wanayaweka na kuyajaza ndani ya watu uharibifu mwingi sana. Sasa kila siku unapolala ndivyo uharibifu unavyokuwa mwingi. Kwa hiyo nilikuwa na ratiba hiyo ya kuomba, lakini kipindi hiki sasa hivi nikawa nimeingia kwenye ratiba kwa sababu ya watoto wanaosoma shule. Kwa hiyo hali kama hiyo, kadiri unavyo, yani ukipunguza mwendo siku moja, ujue adui anashukuru kweli. Ndivyo na kitu cha kwanza ninachofanya ni kuzuia usiamke kuomba tena. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia ile Jumatatu, sasa hivi nikaa nasema ngoja nirudi tena kanisani, na bahati nzuri nikamkuta Frank naye kakutana na huo ushuhuda. Amen. Kakutana na huo ushuhuda. Kwa hiyo nimejikuta nimekuwa moto tena, na kikweli kwamba nilikuwa, unajua maombi Bwana ni kitu cha ajabu sana. Unajaribu kushangaa, yani kwamba unasema kwa jina la Yesu Alafu mtu ulionaye ana mapepo. Hivi kuna nini kinachoendelea? Yaani unasema kwa jina la Yesu. Alafu mwenzi tunatoka tunaungua. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba maombi ni kitu cha ajabu sana, na hili jina la ajabu sana. Linafanya vitu vingi vya ajabu sana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kusimama wakati wa usiku unafungua vitu vingi mno, vitu vingi sana. Tena pia kulikuwa na ushindani mkubwa mno hata katika habari ya mambo ya ofisi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kuanza tena kusimama hiyo ya usiku, imefanya vitu tena virudi kwenye mfumo wake. Haleluya. Vitu vikae tena sawa. Kwa hiyo wakati adui tukilala, kama kweli kwamba kuna mahali unataka kupenya, nakwambia katika jina la Yesu, kama kuna mahali unataka kweli kupenya, hii ratiba ya usiku ukakana usingizi, yani ukipiga kama hivi tulivyopiga hapa, fululiza siku 3 mpaka wiki, hakuna kitu kinaweza kikazuia. Amen. Ukipiga siku moja, adui anasema leo kwa nini aliweza? Wanaenda wanajipanga kesho anakuminya zaidi. Lakini wakija kesho anakukuta tena huko unawalipua. Kesho kutwa unakuja unawalipua. I say. Haleluya. Yaani hapo kuliko shetani, yani shetani waga kitu kimoja, waga kubali au hapendi hasara. Amen. Kwanza vitu ambavyo wanavitumia waga ni gharama kubwa sana. Na vingi katika hivyo huwa wameingia gharama kupitia miili ya wanadamu. Kwa hiyo kumpata mtu mmoja mpaka waombe kibali wapate tena mtu mwingine alafu wafanye hivyo vitu. Sio vitu vyepesi, hata kama tunaona kwamba watu wanakufa kwa sababu ya ufalme wa giza wanafanya hivyo. Huwa mpaka wapate kibali ndipo nafsi ya mtu itolewe. Neno la Mungu kwenye Maombolezo 3 pale anazungumzia kama sikosei 21, anasema ni nani afanye neno likafanikiwa kama Mungu hakutoa kibali. Amen. Kwa hiyo wao pia huwa wanaomba ili nafsi ya mtu iweze labda kuondoka au uharibifu ule uweze kufanyika. Kwa hiyo sisi tunapoingia kuomba, huo muda mbingu zinakuwa zimefunguka sana. Mbingu zinakuwa zimefunguka sana. Nakumbuka kuna kipindi fulani mpaka wachawi walikuwa wanatufuata wanatuomba. Jamani, jamani, jamani na kuhani. Embu nyie, embu nyie. Kuna watu mpaka wanatukana matusi ya nguoni. Yaani hii mijitu hailali. Yaani. Kuna muda nakumbuka pia mapepo yaliongeaga hapa yakana mtukana kwani. Kwani wewe ulali na mke wako? Kwani huo usiku si wa kwetu? Utuachie. Utuachie usiku wa kwetu. Nyinyi si wa nuruni mlale usiku mwe mnalala. Kwa hiyo huwaga wanapenda sana usiku huo wao wanafanya. Sasa wewe unawazuia wasifanye. Amen. Kwa hiyo kadri unavyozuia ndivyo unavyoachilia nini? Uponyaji sio kwako tu, katika maeneo mengi sana na kwa watu wengi. Na Biblia imezungumza hivyo, mwenye haki akiinuka watu wanakuwa salama. Kwa hiyo unafanya watu wengi wakae salama. Mungu atubariki sana na atutie nguvu. Amen. Haleluya, asante.
Pige Bwana Yesu makofi, ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaka niseme ushuhuda wa huyu kijana akasema.
Pita, kuna mtumishi alimwambia kuhani kwamba mimi najua hata sisi wengine hapa kupona na mambo yetu kuendelea na makanisa mengine ni kwa sababu ya maombi mnayoomba. Lakini nakumbuka ilikuwa sijui mwezi wa ngapi ule, kuna mtu mapepo yalilipuka, yakawa analalamika, anapiga makelele. Yakasema hivi, nyinyi angalia huu mji wote huu, huu mji wote huu. Wote hawa sasa hivi wangekuwa wa kwetu tungewamiliki. Lakini kwa ajili yetu huko kamati mnapiga, mnabomoa, mnatuacha. Mnapiga, mnabomoa. Unaona? Amina. Ndio maana nikasema sasa hivi sasa nimefurahi sana Frank alivyokuwa na wivu wa Bwana. Amen. Yaani nimefurahi kweli, maana akiliwasha pale nadhani mmezidi kuona hiyo gesi ya leo. Amen. Naona mmeona hayo mafuta ya leo yamekuwa ya tofauti. Kwa sababu pia utambue pia wewe unayeomba pia ndivyo unavyoongezeka mafuta au pako na neema inazidi. Kwa nini? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Amen. Na kwa sababu ni mapenzi ya Mungu na kwa sababu anakuwa na wewe unakuwa na Mungu kuyafanya hayo. Amen. Biblia ndivyo inavyozungumza, Mungu anafanya kazi pamoja na wanaompenda. Sasa wakati Mungu anapofanya kazi na wewe, ndivyo kadri unavyoendelea kuwa naye muda huo kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake, ndivyo wewe unavyozidi kuwa na nguvu. Tulizungumza juzi ile kwamba utumishi ukoje, kadiri barabara ile inavyozidi kutumika ndivyo unavyozidi kuwa nini?
Inatakata ile barabara. Amen. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba mafuta ya leo nadhani umeona hadi nimejisikia vizuri sana. Haleluya. Amina. Basi wape tena wivu wengine ili moto uzidi zaidi. Tumeona hapa wawili, ukiendelea kule anasema mmoja mmoja anamuongezea moto mwenzake. Ile Mhubiri 4 pale. Amen. Asante sana. Lakini kwa hiyo kiukweli kwamba kule Kidimu wanajua tangu tulivyohamiaga karibu makanisa yote yalikuwa yameungana na sisi. Na nakumbuka siku moja mpaka niliogopa nikasema huyu kuhani huyu ni mtu wa namna gani? Amen. Hivi ni mtu wa namna gani huyu? Huu ufahamu anaupataje? Wakati huo ndo tumehamiamia ile Kidimu. Ufalme wa giza ulikuwa umefunga, sikwambie mtu. Kuna siku moja, na wakati huo ilikuwa ni ile ya poli kwa poli, yani kwamba madhabahu za kule tulikuwa tunaziendea kimwili na kiroho. Kwa hiyo ilikuwa makanisa mengine wale viongozi pamoja na Gombo tulikuwa tunatembea na unamkuta mwenyewe yuko peku peku. Mpaka makanisa mengine wakikuona tu hivi wanasema wewe ndo ni kuhani nini? Yani walijua kabisa kwamba akitembea peku ni muda wa kuteka nchi. Amen. Kwa hiyo wakikuona tu umevua wanakuambia wewe ni kuhani, wewe nawe ni kama kuhani ni ndio unaanza kuteka nini? Amen. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiria kuanzia kule tuliko mnatembea kwa miguu mkipita kuvunja, yani kwamba ukijua kwamba hapa ndo madhabahu zinakotumika kufanya hivi, labda kuna miti, kuna vichuguu, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, kwa nini, mnaingia hapo na hapo mnakuwa mmeshasoma neno, mmeshajitakasa, mnaingia, mnavunja, mnabomoa. Yani kuna watu mpaka walikuwa naona vichupa vikitembea hivi, chupa inatembea hivi yenyewe barabarani. Amen. Na ni usiku tu, na hasa hiyo Jumatatu. Amen. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tunaelekea lile bonde la kina Mama Sakarani kule. Ikiwa imefika sasa saa 6 hivi unasikia kabisa mpaka nywele zinasisimka ta ta ta. Wale watumishi wengine wote wakarudi nyuma, wakamwambia kwani tangulia mwenyewe. Amen. Yaani wote wakarudi nyuma. Ni wanaume hao pamoja na sisi wengine. Yaani tungekuwa si wanawake tungesema kwa vile ni wanawake. Lakini wote wakarudi nyuma wakamwambia kwani tangulia mwenyewe. Akamwambia piteni nyuma. Yeye akaenda mbele. Msululu tulikuwa wengi. Msululu tuka nyuma yake. Mwenyewe kainua na Biblia hivi. Yaani nikabaki najiuliza, naenda huku naomba, lakini najiuliza huyu mtu ni wa namna gani? Haya mafunuo na ufahamu alitoa wapi? Tukaingia lile bonde. Tulivyoingia tukaingia lile poli, watu walivunja, watu waliomba, watu walifyeka, waliteketeza. Wiki ile ile ndo ile barabara ilichongwa. Kuanzia tulikoanzia huku mpaka pale pale tulipoishia. Tukamaliza tukashukuru tukaondoka. Huku kulikuwa na ajali sana hapo CCM. Hili bonde watu wametembea kwa mguu. Kutokezea wapi? Chama. Kule Kibwegele zile shule za sekondari zikajengwa. Kwa hiyo asikwambie, watu wengi wanajua kabisa, wale wa rohoni wanajua kabisa ile kazi ambayo Mungu alitumia kufanya. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wewe neema ambayo mtu anayo kwa kile ambacho amekifanya kwa Mungu ni hazina kubwa. Ndio maana mwenye haki wake wewe unaweza kaona tu ya leo, kumbe mwenzio hujui jinsi ambavyo Mungu amejitukuza huyu mtu kwa viwango gani. Amen. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, na hata mpaka leo, yani maombi yakiombwa pale, uwaga hata marani wengine huko unaona watu wako pazo wanasikiliza hapa na wanapokea. Amina.